Idea nilichukua vikopo kwa sababu mimi na fani nyingi, refrigeration, umeme, majenereta, minara, sound engineer, yani vote nimechukua vikopo kwa gesi, nika design kidogo, nikakata, nikaangalia, je, hichi kitakuja? Ndio nilipoanza. Niliona mtu kaniletea siku moja, niliona, alafu kuna rafiki yangu mmoja na kitabu kinaitwa New Fix, yani kila kitu walichotengeneza wazungu ni yamo mambo yote, engine, kila kitu, everything. Ndio hicho kaniletea, nimeona mule, ndio nikafanya.
Unafanya, unatengeneza nini na nini kupitia?
Mapipa nimeanza, la kwanza nimeanza kochi seti mzima, tatu, wawili ndio nilioanza, alafu baadaye nikafuatilia, nikaja tena nikaja nikatengeneza dress kwa kupitia pipa. Sasa hivi nimekuja meza za kulia kwa kupitia malighafi hayo ya pipa. Changamoto ni kubwa kwa sababu hata tukirudi kwenye dini yetu ya Kiislamu, Mtume alivyokuwa anaitangaza dini, kuna watu wakawa anamwambia mchawi, kuna watu wakawa anamwambia wewe mtoto mdogo, wewe tukatambia hizo umekuja juu. Na mimi nilipata changamoto nilipoanza kuyakata, hayo wewe huwezi, hayo labda atanunua mzungu, hayo mtu. Baadaye nilipokuja kumaliza, kila mtu kapenda akawa ananisapoti. Kuna watu waliniponda, kuna watu wamenisapoti, wengine wamenipa mawazo, bwana fanya hivi, pita hivi, pita hivi, mpaka nimekuwa vile. Kwa sababu kitu chochote cha kudesign au kutengeneza lazima upate pesa na matumizi yake ndo kwanza unaanza na kwa the lost money, na kwa pesa kubwa mahitaji inabidi uvizie, nisubiri mwisho wa mwezi nipate nitengeneze. Yani hiyo ndo inonikosti mimi, lakini kama naipata kwa siku mbili tatu na kwa nishamaliza. Kuna watu walikuwa wananisapoti, kuna watu hawapendi kwa nini nafanya, kwa sababu hichi cha kwanza ni creative, lakini wengine wanapenda, wengine hawapendi, wengine wanaweza wakakwambia unanifanyia kelele hapa, hatulali, lakini mimi ndo nimo kwenye mchakato kwa kufanya kile kitu kwamba kilete impact kwa jamii. Yani kelele kwa sababu lazima nitumie kitu kinaitwa grinder. Grinder ukikata kwenye bati lazima sound inakuwa inatoka. Lakini sio hapa, kuna watu tu kwa time anaweza akapita na nifanya kelele hii, kwa sababu watu wengi hawajaamka. Ndio kwanza ni kitu cha mwanzo kwa Zanzibar au Tanzania nzima, ni cha mwanzo kwanza kucreate. Lakini namshukuru mmoja, baada ya kuiona kwanza, kalivyoiona sofa kanipa moyo, kaniambia kwanza, ukianza biashara hii anza cheap, umeelewa? Lakini baadaye mambo yakiwa vizuri, nimeenda hasara ya mwanzo kwa sababu nilikuwa sina mtaji wa kuendeleza ile business, kwa sababu nilitengeneza inabidi vitambaa malipo yeye, ponji, fundi inabidi alipie yeye, yani kanilipa ile cost yangu nilonunua ile material. Yani mradi kuna malhafa ni pipa, tupate nondo hizo natumia nondo hizo kiasi, yani vingi tu malhafi nyingi tu, lakini zote zinakuwa chuma na sponge. Mimi toka mdogo nilikuwa napenda, Mungu kanipa kipaji hichi, ni kuangalia tu mimi nafanya. Sababu kwanza namshukuru Mungu, la pili namshukuru wazee wangu, sababu mimi wameniangalia toka mwanzo, nilikuwa na talent ya ufundi, wameniangalia hivyo akaona huyu tutapoteza pesa. Sasa mzee akanitoa skuli akanipeleka kwenye ufundi, ndo yani vitu vangu vingi na nashauri watu wengine wakiona watoto wao kwamba wadogo, ila sie Zanzibar dini yetu ya Kiislamu tunakuwa tunakatazwa kuchezea hivi vitu vya toys, lakini vile ndo vinomjenga mtoto kumjua mtoto talent yake ni kitu gani. Sasa mimi mzee wangu kaniona talent yangu, nilikuwa nakamata testa, anakuja fundi anaangalia, namuuliza au hivi, namwangalia kila wakati. Mzee ndo aliponiona. Sasa na wazee wengine wakimwona mtoto mfano anachezea magari, mtoto wa kiume, sijui anaunganisha waya, ndo amwangalie pale pale amwezeshe. Anaweza baadaye akawa injinia mkubwa wa Zanzibar. Lakini sisi tunakuwa tuna hofu zetu za Kiislamu. Changamoto pesa, kwa sababu kitu ukitaka kucreate kitu chochote inabidi upate pesa. Sasa pesa ni changamoto. Kama nitapata mfadhili anaweza kunifadhili, naweza tukacreate vitu vingi tu kwenye jamii tukatengeneza. Ni pesa changamoto. Alafu na malighafi ni hali, yanauzwa hali. Mafanikio hapo, mafanikio yake unapata ile pesa na unaenda kununua bidhaa nyingine na unanunua tools zile vitendea kazi, ndio mafanikio, kwa sababu kama huna vitendea kazi bado hujafunza. Sasa utafanya vipi kazi bila vitendea kazi? Naanza kwanza lazima nichore, kwa sababu ni hesabu. Lazima upite vipimo, hesabu, ujue hapa ile la sentimita ngapi, la futi ngapi, ndio uanze kudraw, kwa sababu mimi napendelea sana kila ninachokitaka kukifanya kwanza nachora, kudraw. Nachora kwanza, nikishachora, nikishakijua hichi mwelekeo wake huu, ndo nakuja kukifanya kila kitu. Baada ya kuchora, nikishachora kwanza kwenye buku na kwa nalo, nachora hivi kwanza, alafu ndo naingia huko kwenye kukata na kuchora. Ile ni meza ya ukali ya kuwekea chakula juu, alafu pale kuna kuja kitu chake cha duara kuletea kitu. Mie napenda serikali kama mtu akionekana na kipaji wampe sapota, ndo nchi inavyokwenda. Hata nchi zetu za magharibi ndo wanapokwenda kama hivyo, wanapewa mtu sapota au sponsor, ndo nchi unaziona kila siku zikenda watu wanabadilika fashion. Mimi nampa mtu guarantee kwamba nikimuuzia sofa yangu anaweza akatumia yeye akatumia na mjukuu, labda yeye abadilishe kitambaa tu, hata kama itanyesha mvua mafuriko, basi kile kitu ni kipo vile vile, ni kile kitu kama material yako kama stainless haiharibiki kwenye workshop hizo hamna, kwa sababu mimi napenda nije na kitu tofauti. Kuna watu, kuna vitu washavizoea, sasa unatakiwa uwabadilishie. Kile kitabu kimetoka Canada. Canada alienda mtu